Nadhani nani ambaye anatekeleza utekaji hapa nchini Tanzania huwa ambao unapigwa kelele na watu wengi ikiwemo wewe pia?
Kizazi cha leo kimeporomoka, maadili ya leo yameporomoka. Kwa hiyo maadili yakiporomoka, uovu unazidi. Mimi na wewe hatujuani mbaya ni nani. Watu wanafanya ubaya hivi sasa tunasema dunia imeharibika kwa kizazi cha kuporomoka kwa maadili, na kazi ya viongozi wa dini ni kuyarudisha hayo maadili. Kwa hiyo mimi naweza kusema watekaji ni wale walioporomoka maadili. Leo tuna watoto wetu wameporomoka kimaadili. Leo tuna viongozi wetu watumishi wa serikali ambao walilelewa kwa mporomoko wa maadili, wanakuja kuajiriwa. Sasa hayo maadili yako wapi? Na kama hayo maadili hayapo, ina maana tumeanza huko kwenye malezi, na leo tunapata vizazi vyenye mporomoko wa maadili, uongozi wenye mporomoko wa maadili. Leo nadhani kwamba tukisikia utekaji tutasema nini? Tutasema ni mporomoko wa maadili. Tuungane pamoja sote, tuhakikishe tunayajenga maadili kuanzia kwenye wazazi. Tunaanzia kwa wazazi, tunaenda kwa jamii, tunaenda kwa walimu na tunaenda kwa serikali yenyewe. Lakini hawezi kutokea kiongozi mmoja tu akaonekana kwamba yeye ndio msemaji mkuu wa watu wote katika nchi yote. Kwani nikuulize, kwani jeshi la polisi halijalelewa na wazazi? Mporomoko naozungumza hauhusiani na jeshi la polisi, hauhusiani na, unahusiana na kila mtu aliyelelewa na kizazi cha mporomoko wa maadili. Kwa hiyo nani ambaye amefanya kazi hii? Tuiachie wale ambao wanafanya intelijensia yao kuhakikisha kwamba wanachunguza kwa kina ili wasije wakavuruga amani. Maanake ukimsingizia mtu ni uvunjifu wa amani. Tunataka wachunguze kwa kina, wajue ni nani, waweze kuwaadhibu. Leo unaweza ukaadhibiwa hata wewe, kumbe sio wewe. Sasa huo ni mporomoko wa maadili. Tunasema mporomoko wa maadili haujalishi kiongozi wa dini. Tumesikia viongozi wa dini wanafanya ulawiti huko. Tumesikia viongozi wa dini wanabaka watoto wa watu, na ni viongozi wa dini. Sasa tumesikia waalimu wanalawiti watoto, wanatembea na watoto.
Na kwa nini hao walioporomoka maadili wanateka hususan viongozi wa upinzani, viongozi wa chama tawala?
Ndio nasema hili swala la uhalifu limetokea kwa sababu ya mporomoko wa maadili. Na huo mporomoko wa maadili shime, wote tukae pamoja, tuujenge, turudi kwenye kizazi kilichopita cha zamani. Zamani siasa na dini zilikuwa zinaelewana. Sasa hivi siasa na dini hazielewani. Kwa hiyo tunasema hatuwezi kuchanganya siasa na dini kwa sababu mporomoko wa maadili sasa hivi umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba watu hawaangalii tena imani ya mioyo ya watu, wanaangalia maslahi yao. Sasa wakiangalia maslahi yao, ina maana sasa hapo tunakokwenda, tunakwenda kwa walionacho na wasionacho. Sasa nako huko ni mporomoko wa maadili. Tunasema kila mtu ashike nafasi ya kulijenga taifa lake,
Kwa nini siasa na dini sasa hivi hazielewani? Kipindi cha nyuma umesema zilikuwa zinaelewana, sasa hivi hazielewani.
kwa sababu watu wamekuwa wakikidhi, wakilenga maslahi binafsi, na ukishalenga maslahi binafsi ni lazima utamhujumu yoyote unayeona kwamba anafaa kuhujumiwa. Sasa siasa, wengi walioko kwenye siasa wako kimaslahi, wengi walioko kwenye dini wako kimaslahi, walioko kwenye mioyo ya kujenga mioyo ya watu watoke kwenye dhambi ni wachache. Sasa swali hilo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ana baraza lake la mawaziri, ana waziri wa ndani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kuwa rais ni taasisi na ana baraza lake la mawaziri, mwenye kitengo hicho ndiye anayepaswa kutoka. Na mimi naweza kusema hata tukimlaumu Bashungwa bado hatujamtendea haki. Bashungwa kachaguliwa juzi tu kuwa waziri wa ndani. Tunapaswa tukitaka kuyasema haya mambo tuseme toka waziri wa ndani, toka enzi ya serikali iliyoko madarakani kwa sasa, kwamba lazima tuwasihi watoke wakaseme swala hili la utekaji tunalifanyia nini, tunachukua hatua gani. Lakini mwisho wa siku, baada ya kufanya intelijensia ya kutosha, basi serikali nzima itaanza kushughulika na masuala haya ya kimchakato na kuhakikisha kwamba yanakwisha. Lakini hatuwezi tukalaumiana, wala hatuwezi kumlaumu rais. Rais wa Tanzania hatuwezi kumlaumu.
Tukianza kumlaumu rais wa Tanzania tutasababisha vurugu, vurugu ambazo hazina misingi yoyote, kwa sababu Nyerere aliwahi kusema Ikulu ni jalala, Ikulu ni mzigo. Sasa rais akishakuwa rais lazima kila mtu atamlaumu, hata ambaye hajui kutafuta pesa atamlaumu, anayeshindwa kulea familia yake atamlaumu, anayekwenda mahospitali atamlaumu, anayekwenda mashuleni atamlaumu. Ikulu ni jalala, Ikulu ni mzigo. Sasa mkielewa Ikulu ni jalala, Ikulu ni mzigo, basi kila mmoja wetu ashirikiane na rais wetu kulijenga taifa letu. Hatutaki watu ambao wana ubinafsi wao kwa maslahi yao, kujiona wao wanajua kujenga zaidi. Tunataka tujenge taifa letu pamoja na rais wetu awe ni kioo kama mwongozo, lakini watendaji wakuu ni wananchi wote wa Tanzania. Nikikutana na mbunge Joseph Gwajima Kawe, ninaweza kumshauri tu kwamba jambo la kwanza, tulenge zaidi katika kuyatatua matatizo ya jamii. Lakini la pili, tukwepe kuzungumza siasa kwenye makanisa. Siasa ichukue nafasi yake ikazungumzwe huko kwenye chama. Kama ni Chadema wazungumzie humo, kama ni CCM wazungumzie humo. Lakini dini kama dini, tushike Biblia, tutafsiri maandiko, tuondoe uovu, watu wapate wokovu na watu wamrudie Mungu, waache kutenda dhambi, na badala yake tuanze kuwa na neno la kuwafundisha namna ya kukilea kizazi chetu cha leo kiache kuporomoka maadili. Tukiweza kufanya kuhakikisha kwamba tunayafanya hayo, tutaivusha Tanzania inakuwa yenye CV kubwa, kwa sababu leo kama ninavyokuambia namna ya kumshauri Mheshimiwa Gwajima ni kwamba akisimama na hilo atakwepa sintofahamu ya utofauti wa siasa na dini, kwa sababu tukianza kuzungumza siasa alafu tukashindwa kuzungumza siasa kwenye eneo lake, tukaleta siasa kwenye eneo la dini, tunamaanisha kwamba wale waumini wamekuja kwa ajili ya kujengwa mioyo yao, hawakuja kwa ajili ya kufundishwa siasa, wamekuja kwa ajili ya kufundishwa namna ya wokovu. Wokovu uweze kuwaokoa. Kama mtu alikuwa na matatizo ya kiuchumi yapate kufunguka. Kama mtu alikuwa na matatizo ya kifamilia yapate kufunguka. Kama mtu alikuwa na matatizo ya ulemavu apate kupona. Kama mtu alikuwa na matatizo, ana matatizo ya kiafya apate kupona. Ana matatizo ya kimapepo, maruhani yapate kutoka. Sasa leo mhubiri anafanya kazi gani ya kuacha kwenda kuwatoa watu mapepo, anakwenda kuvamia ofisi za vyama vya siasa? Tuache kuzungumza siasa katika dini.
Sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana, lakini ukipewa nafasi ya kumsaidia, kwa sababu umeongea vizuri, umekuwa na ushauri mzuri. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais anakuchagua kwenye nafasi yoyote ya serikali, unahisi unaweza ukamsaidia vipi rais sasa kukomesha kabisa masuala ya utekaji hapa nchini?
Ninahisi naweza kumsaidia rais kwa kuanza kutumia maeneo yetu tulikotoka. Kwanza tunaanza na maeneo ya vijiji, vitongoji, mitaa. Kule mwenyekiti wa kijiji ni mwenyekiti wa usalama na ulinzi wa kijiji. Mwenyekiti wa mtaa ni mwenyekiti wa usalama na ulinzi wa mtaa. Na mtendaji wa kata. Na mtendaji wa kata tutashirikiana na watu hao kule kwenye mitaa yetu ama vijiji vyetu. Tuna polisi wanaitwa polisi jamii. Hawa kabla ya kuajiri lazima tuwape mafunzo kwamba namna gani tunaweza kulinda maeneo yetu. Na watu hawa wanapopewa mafunzo ni lazima watu hawa wapate kuajiriwa na walipwe, kwa sababu wale mapolisi jamii wanapewa kazi bila mafunzo. Wale mapolisi jamii wanapopewa kazi bila mafunzo alafu wanaajiriwa, wale mapolisi jamii wanakuwa na ukata, hawana chochote huko mfukoni, wanabadilika, wanakuwa jeshi la uhalifu. Sasa mimi naweza kusema tukiweza kudhibiti huko chini, tunaweza kufikia malengo ya kuwajua watekaji. Manake kizazi cha mporomoko wa maadili kinajulikana na wazazi wanaotoka kwenye vijiji, vitongoji, mitaa. Mwenyekiti wa mtaa, vijiji, vitongoji wanawajua. Sasa hawa watu ni lazima wapewe kipaumbele, ikiwemo pia na jeshi la polisi. Jeshi la polisi Kama wakipewa mazingira mazuri, wakapewa nyumba nzuri, wakapewa mshahara mzuri, wakapewa zana za kazi, jeshi la polisi litafanya kazi nzuri. Mara nyingine jeshi la polisi linapokuwa na ukata linageuka kuwa jeshi la uhalifu. Na wito kwamba polisi wafanye kazi ya kuhakikisha kwamba wanatenda haki kwa yoyote atakayebainika kwamba ni mtekaji. Wakigundua kwamba wana ushahidi wa kutosha kwamba yoyote ambaye amepatikana kuwa mtekaji, wahakikishe wanafanya kazi ya haki na wampeleke na wamchukulie hatua za kisheria ili iwe funzo kwa wengine wanaofanya kazi hizo.